Baraka FM.
Haya maradhi sio laana, haya maradhi sio aibu, haya maradhi ni maradhi kama maradhi mengine yoyote madogo, lakini bora malaria can kill you faster. So mbona ukipata malaria ukimbii? Mbona ujifichi? You go look for treatment, isn't it?
Yeah.
So COVID-19 is the same. Ukishapata hiyo, you look for treatment. And when you get treatment, you will be okay. Na maisha yako utarudi kama kawaida.
Okay, Mheshimiwa, labda sasa hivi Mombasa County ina vitanda vingapi vya watu mahututi?
Tuko 300 tu, 190 na 190 na 19. But so far in the hospital, the last I checked was about 90 ambayo wako ndani ya hospitali. Kuna wengine wamecheki, no, 80. Some have been discharged already. So we are roughly at maybe 40%, I mean 30% occupancy kwa vile hospitali zetu. Lakini tuko na 300, tuko na 190 na tuko na 19 ambazo ziko tayari. But we want to avoid to go there. Tunataka tupunguze nafasi za kwenda kuingizwa mpaka uingizwe katika ventilator. And that is what we want to, tutaka tuseme hivyo mpaka watu waelewe.
Naam, na mbali na hayo, bila shaka jana umeanzisha zoezi la kuweza kuwapima watu na kufikia labda takwimu zinaonyesha vipi hali ya watu kuweza kujitokeza hapo jana, na hivi leo mtakuwa mnaelekea katika sehemu kama zipi na mipango ya baadaye?
Tutarudi tu pale Old Town. Jana tulianza tukapata watu 53 pekee, na watu walikuwa wanasema, ambaye mimi nimesikia kwamba sasa ni Ramadhani, Muislamu anaogopa kwamba saumu itavunjika akidungwa kitu, lakini mimi sio sheikh, but I know katika Uislamu dharura haikuvunji saumu, na sahii hakuna dharura kubwa kama kuangalia hali yako.
Naam.
So kile kitu kinatiwa hapa ndani hakina test, sio chakula, sio sukari, sio chumvi, ni kitu kinaingia kinatoa samples, na Mungu anajua zaidi, lakini mimi sioni kwamba saumu ya mtu itavunjika hapo. Now we cannot do the same at night. Hatuwezi kufanya majaribio hayo usiku, kwa sababu usiku tena tunaambia watu wakae nyumbani, kuna curfew.
Naam.
So watu wa Old Town iko haja wafanye utafiti kidogo, hata waulize washehe wao na maulama wao. Sioni mimi kama saumu itavunjika kwa sababu umetolewa sample katika pua ya kuangaliwa afya yako. Hii ni katika vitu vya dharura vya kimaisha ambavyo lazima vifanywe.
Naam.
So tunataraji kwamba leo tunaweza kuona nambari kubwa zaidi, kwa sababu pale ndio panakuwa epicenter in Mombasa ya uambukizaji. Tutaka tuone nambari kubwa, and Old Town is a small area, tunaweza kupima kila mtu katika eneo lile, lakini wajitokeze. Na lao hawajitokezi, tutawaendea majumbani if we have to. Tunaweza weka mikakati ya kuendea majumbani, twende tukaangalie tutawapima vipi, na tukiwakuta wanayo tuangalie ni nani anafaa kwenda hospitali, nani anafaa kwenda quarantine na mipango gani.
Bila shaka.
Like I said, hata ku quarantine nyumbani is a possibility, lakini uwe na mipango kabambe, yani room ya ensuite, uko chooni peke yako, chakula chako peke yako, chumbani kwako peke yako, you're fine. There are people who have turned negative, ambaye wamekaa majumbani wakajiangalia wakaturn negative. Lakini sasa ikiwa unaishi katika setup ambayo una interact na watu, we cannot leave you at home. Hatuwezi kukuacha nyumbani.
Na baada ya Old Town labda mnapanga kwenda maeneo gani mengine ya Mombasa?
Tutajaribu kufanya you see, unatizama zile trend ngapi zinatoka. Kama sasa kwa mfano KPA ilikuwa shida yetu kubwa. KPA katika watu 1000 tumepata 30 positive. Na hawa KPA tumechukua contact tracing. Okay, let me explain to you. Decision ya kufanya uamuzi wa kwenda kutest mtaa fulani unalinganishwa na zile cases ambayo ziko. So wewe ukikutwa uko positive, tunakuuliza ulikuwa wapi, ulikuwa na nani? You give us a list, tunaangalia munaishi maeneo gani. And then now tunafanya targeted mass testing. Ndio unaona kama vile Old Town tunaingia, tunasema pima hawa watu wote kwa sababu tuna habari kwamba watu fulani ambaye walikuwa positive wamekuja katika maeneo hayo.
So that's what we do. So we look at the trend around the county together. By the way, hata hii mambo ya contact tracing, we are doing it in the region. Tukisikia mtu yuko Kwale, we notify Kwale. Tukisikia mtu Kilifi, we notify Kilifi, ili watu waelewe na watu watusaidie ili tupate kutest watu wengi zaidi kuliko vile ambayo inaendelea sasa.
Okay. Mheshimiwa, turudi katika swala la chakula ama mgao wa chakula. Tunafahamu ya kwamba serikali ya kaunti yako ilikuwa imepanga kufikia takriban watu 200,000 katika kaunti ya Mombasa. Yes.
222,027,404.
Aha, na ukatuambia kwamba sasa hivi takriban watu 10,000 wamefikiwa na msaada huo wa chakula.
By siku tatu zilizopita tayari familia 10,000 na walikuwa wanasema by weekend hii watafikia familia 50,000.
Yeah. Na labda swala hili la ugavi ama mgao wa chakula mnalishughulikia vipi ili kuhakikisha usawa kwa wale walengwa?
Kwanza tumetoa kitengo cha serikali, tumetoa kitengo cha kisiasa, tukaweka watu ambao hawana nia ama participation ya kisiasa, watu kama Red Cross, watu kama Haki Afrika, watu wengine volunteers, vijana wao waingie mashinani, waangalie majina, wabishe katika familia, na wao wafanye uamuzi ni nani anastahili zaidi kupewa chakula ili waweze kumfikishia chakula nyumbani. So ujumbe wangu mimi, nimesikia watu wengi wanasema tu mengi mengi tu, lakini nataka niwaambie hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ni mpea riziki kwa kila mtu hampatii mtu riziki sawa, hampatii vile anavyotaka. Kila mtu Mwenyezi Mungu anampatia vile anavyotaka yeye, na huyo ndio muumba mbingu na ardhi. So sisi hatuwezi kuwa perfect, hatuwezi, lakini twajaribu.
Okay.
Maombi yangu ni kwamba wale wanaopokea wapeni moyo wale wanaowatumikia, kwa sababu watu 7,000 wamejitolea, hawalipi mshahara na county, hawafanyii kazi county, wamejitolea kutembea kuwatafuta wanyonge wawape chakula. They are not workers of the government. They don't work for politicians. Ni watu ambaye wao wenyewe wameona kwamba wanachangia. So please, the best thing you can do for someone kama huyo ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu. So watu watasema mengi, lakini mi I can tell you, familia ambazo zimepokea zenye kustahili zinashukuru na zinaomba Mungu na zinafurahia. So wale wengine na shenanigans, they can continue.
Naam, bila shaka mheshimiwa, serikali kuu imechukua jukumu la kuweza kuangalia sekta ya elimu, lakini elimu ya chekechea imeachiwa magatuzi. Je, kaunti ya Mombasa imejipanga vipi katika harakati bila shaka kuweza kuhakikisha kuwa hawa chekechea nao pia katika kipindi hiki hawasalii tu kuwa hivi hivi?
See, the guidelines of education are the same across. We are simply going by the guidelines of the elimu iliyotolewa na serikali ya kitaifa. Hata kama ni chekechea, hata kama ni primary school, hata kama ni secondary school, the guidelines are today the same, ili watoto wetu wawe safety first, yani usalama kwanza, alafu everything else will come back to normal, yote yatarudi. So mipango yetu yale ya kuona kwamba shule zitarudi ndio mimi maombi yangu ni kwamba watu wabadilishe tabia, tupate kurudi haraka shule. We can do it, tuweze rudi haraka tu shule. Tukibadilisha tabia zetu, twarudi tu haraka shule, twarudi tu maisha yetu haraka tu sana, kwa sababu mengine kwengine tumeona imefanyika, watu wamebadilika, wamebadilisha mienendo, and within 2-3 weeks maisha yamerudi kuwa normal. So that is, mimi maombi yangu ni hayo, kwamba watu wakumbuke we can change this, we are able to change this, lakini tuwe na moyo wa kutaka kubadilisha. Alafu all these conversations, shule, kazi, chakula, yatakwisha.
Okay. Msikilizaji, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja kutoka ofisi ya Gavana Mheshimiwa Ali Hassan Joho, kaunti ya Mombasa, na ambapo matangazo hayo unayapata kupitia idhaa ya Msenangu FM, Radio Rahma, Baraka FM na vile vile
Sauti ya Pwani na pia Kaya FM, Bahari FM na pia Salamu FM.
So Mheshimiwa, mbali na kuchukua mikakati kadha wa kadha ikiwemo kuwapima wakazi wa kaunti ya Mombasa ili kufahamu wale ambao labda wameathirika na virusi hivi vya corona, na tumeona kwamba katika siku hizi za karibuni visa vimezidi kuongezeka katika kaunti ya Mombasa. So labda mbali na hiyo kuna mikakati mingine zaidi ili kuona kwamba visa hivi Havishuhudiwi tena, kwa sababu tukianza hivi visa katika tuseme katika hizi kaunti za eneo la Pwani, kaunti ya Kilifi ndio ambayo ilikuwa ikiongoza, lakini sasa hivi hata ni gavana mwenyewe nimemsikia akisema kwamba hata wale wenye walikuwa wameathirika pia nao wamepona, hakuna kisa chochote kaunti ya Kilifi so far. So
You see, Mombasa first of all ni katikati ya jimbo la Pwani. And utaona kwamba kuna watu asilimia tu kubwa ambaye wanaishi Kwale, wanaishi Kilifi, lakini wanatafuta riziki Mombasa. That is why ukitembea hata feri utakuta kwamba kuna watu takriban 300,000 ambaye wanavuka kila siku. Watu wa kutoka Kwale na watu wa Likoni, they interact every day. Na watu ambao wanafanya bandarini, tumekuta hata wengi ambao wanaishi Kilifi na familia zao Kilifi. Some of them even go huko kwao on the weekend. So obviously sisi tuko katikati, sisi ndio kitovu. Sisi ndio kitovu. Na sisi tusipochunga na hiyo ndio mimi nasema kufunga ile mipaka, tusipochunga hayo tungepeleka haya maradhi in the villages. Mombasa ndio kuna international airport, Mombasa ndio kuna bandari, Mombasa ndio kuna operation zote, center ya utalii ni Mombasa. So sisi tukiwa walegevu au if we are not careful, tutaanza kupeleka maradhi kwa vijijini, and that is the last thing we want to do, kwamba tuone kitu kama hicho kimapelekea watu wetu ambaye wako ndani ya vijiji. So kwetu sisi ni lazima watu wote waelewe we are a larger population concentrated. Mombasa ni na Kilifi kwa geographical size, Kilifi ni mara 7 ama 10 yetu, na population is almost the same, lakini sisi tuko in concentrated areas, tuko wengi pale pamoja, and that is the danger.
Naam, gavana, labda wapo ambao umesema kwamba wamejitokeza kuweza kusaidia bila shaka katika hali ya ugawaji wa chakula. Je, nao pia wamepimwa?
Of course watu wetu wanapimwa, hata watu wangu hao mnaona jana wamepimwa. Mimi mwenyewe nimepimwa twice already because I'm interacting with people and everybody. Sasa hivi tumesema mass testing, watu wetu wanapimwa na watapimwa. Hata rotational, by the way, we are creating a rotational system. Watu ambayo wanaenda kushughulikia na wananchi after every some time period of time wanafaa wapimwe. So we may not have tested everybody katika wale watu, lakini the most important ones ambao wana interact na watu, they must be tested.
Na labda kufikia hivi sasa mna vifaa vingapi ama mna eka takwimu angaa mtakuwa mnapima watu wangapi kufikia?
My friend, Mombasa has the capacity at Coast General peke yake kufanya test 1,000 takriban 500 kwa siku. Na kumbuka bado tunafanya kazi na Kemri. Tunaweza kuchukua samples tulete hapa Kemri watufanyie. Na bado tuko na mshirika ambaye tumemleta on board, mtu kutoka Washington University ambaye nao wanaweza kutufanyia takriban test 100 ama 200 hivi kwa day. So collectively we can do even up to 4,000-5,000 tests a day. Every day tunaweza kufanya test 4,000 5,000 collectively, Kemri, sisi and other institutions.
Naam, na
So hakuna sababu kwamba mtu should not be tested. There should not be a reason kwamba huwezi kupimwa. Kuna uwezo wa kukupima. Na tena siku hizi hata we don't want you to come, we've come outside. Jana ukienda tumeweka two tent hapo Kader Boy ama Makadara ground. Ukifika unapeana jina, namba yako ya simu, unapoishi na unapimwa. So kupimwa sio shida, iko uwezo, lakini wewe mwenyewe hutaki kupimwa. Sasa wewe ushapimwa?
mimi tayari.
Na wewe ushapimwa?
Tushapimwa.
Ama waogopa kupimwa?
Asiogopi.
Tutajitolea.
Naam.
Taambia watu wangu wakitoka hapa mwanze na nyinyi kupimwa na sisi. Mimi nimepimwa twice and I will continue because I interact with people. Sitaki kuwapatia to put lives at risk. Sitoki nyumbani, natoka nikienda ofisi kushughulika na kuobserve mambo yanafanywa vizuri. Na nikitoka kwa muda napima, sitaki nende nichukue mimi nipelekee watu wengine. So please let us all get tested.
Alright.
Kutoka hapa Kader Boy mwende hapo mpimwe.
Naam.
Siogope.
Sasa so mheshimiwa, tukirudi swala la bajeti, labda bajeti katika serikali ya kaunti yako, ulikuwa umetenga zaidi ya shilingi milioni 200 Katika kukabiliana na janga hili la corona, labda sasa hivi umepanga kuongeza hiyo bajeti ama tayari inatosha?
Ai, hakuna wakati ambaye resources zinatosha. Sijawahi kusikia mimi tangu niingie uongozini ati resources zinatosha. But sisi tulianza tu na tukaenda kwa private sector ama wafanyi biashara ya kibinafsi, tukawaambia sisi tuko na challenge hii kubwa, na mimi nashukuru kwamba support that has been brought forward, ule usaidizi ambao umeletwa mbele ni mkubwa tu sana, kwa chakula, kwa matibabu. Kama hiyo hospitali ambayo tunasema ya COVID pale TUM, asilimia tu kubwa imejengwa na msaada wa wafanyi biashara wa Mombasa. They only needed leadership, mtu ambaye atawaweka pamoja, tuseme tutafanya namna hii. Asilimia tu kubwa imetengenezwa na watu ambaye tumeshirikiana. Mtu ametoa shilingi 10, milioni 1, milioni 5, milioni 10, na sisi tukaingia, tukachanga, tukajenga hospitali. Tumeuliza serikali ya kitaifa hata they step in. We are already negotiating on a figure. Tuangalie vile hali zilivyo ili waweze kutuma hata wao chao, both katika kucushion watu mambo ya chakula na hata matibabu. Reagents and what have you, PPEs tunaletewa sasa kutoka national government. So ushirikiano tu wa kila mtu is what will make this vita to succeed. Not the budget, not how much money you have. The secret ya ushindi katika jambo hili ni ule ushirikiano wa kwamba kila mtu yuko katika msururu mmoja. But we can never have enough budget. We can't. How? 200 million is not sufficient to feed familia za Mombasa. We need 700 million a month. Only those that we have identified to be very vulnerable. Wajua wale ambaye wako wanahitaji tu zaidi. Toto hao tumehesabu 227,404 families. We may have missed others. Kwa sababu wanahesabiwa na binadamu, we may have missed others. Pengine tukienda tukiwashindana nakuta namba zinaongezeka. So we can never have enough, but we are trying our best.
Na mheshimiwa, tangu tarehe 13 mwezi Machi hadi kufikia hivi leo, labda watu huenda wakawa na mtizamo mwingine tofauti. Je, kwa mtizamo wako swala hili la virusi vya corona labda ungelikabili katika hali nyingine tofauti na unavyokabili hivi sasa?
Kwa mtizamo wangu mimi, ningekuwa nina uwezo mkubwa ningefanya mambo mengine tofauti. Ningekuwa na rasilimali kubwa ningefanya tofauti tu kabisa. Lakini I don't want to be here to be seen to criticize some other approaches. Whatever has been done today, let us all now focus on supporting each other. But I would have done things very differently. Lakini sasa hivi uamuzi na vitendo ambavyo vishaamulika, sisi wote majukumu yetu ni kuyaunga mkono ili yafanyike. Sitaki kusema jambo ambalo ni tofauti na lilioko sasa, alafu lio kwamba litakuwa ni kero ama ni sababu ya watu kutotii, kwa sababu mimi nimetama. Collectively we are identifying with the procedures, guidelines, regulations that are given to us by both county governments and national government. Collectively, we're taking responsibility as leadership ili tuweze kufanikiwa.
Na hali katika kivuko cha Feri Likoni kufikia hivi sasa inakuridhisha baada ya mikakati mipya kuiweka?
Likoni hainipi usingizi, silali.
Naam.
Kifikiria Likoni silali, kwa sababu yes, we may have succeeded in observing social distancing kwa feri ndani. Tukitoka watu wanatoka wakienda rabaraba. So we are not yet there in Likoni, and that is my greatest fear, my greatest worry, kwamba nikilala usiku mpaka nimeweka CCTV camera on my phone naangalia tu Likoni, the movements in Likoni and how we can continuously improve. Even though nashukuru watu wengi wanavaa barakoa, watu wengi wana sanitize, watu wengi wanaosha mkono, but social distancing we have not achieved.
Naam. Barakoa.
We haven't achieved.
Okay. Mheshimiwa, labda tuzungumzie swala la wafanyabiashara katika soko la Kongowea. Tunafahamu ya kwamba walikuwa kwa muda wametolewa na kuwekwa katika eneo la Tononoka pale. Na sasa hivi kuna wale wauzaji mboga mboga wameanza kurudi pale. Sijui unalizungumziaje swala hilo?
Jana nimesikia mimi kuna watu wa mitumba ambaye wamejenga vibanda pale nyuma ambaye tumesema vitolewe.
Let me make it clear. Chochote ambacho utakachofanya sasa na kikiwa kita compromise hali ya usalama na afya ya mwananchi wa kawaida, hatuwezi kukikubali. Hatuwezi kukikubali kamwe. Tunataka wewe ufanye biashara, lakini ufanye biashara kwa mienendo ambayo haiwezi kuhatarisha afya na usalama wa mwananchi mwingine. We'll allow you. Lakini ukifanya biashara, ndio maana tumesema watu waende Kongowea temporarily, so kwa muda, ili waweze kufanya wholesale market pale, tupunguze nambari ya watu katika Kongowea market, kwa sababu nambari ilikuwa ni kubwa, namba maybe 100,000 per day, 100,000 people. You don't want to put 100,000 people at risk, kwa sababu unasema mimi nauza mboga, lazima niuze mboga, na uhatarishe maisha ya watu 100,000. You cannot do that. Kama una akili tu sawa, huwezi fanya hivyo. So ndio tukamwambia temporary, hama hapa kuja hapa, wewe fanya biashara hapa, punguza mienendo hapa, so we create distancing. Unajua, when we send people, Tononoka is not a market. Tononoka is a playfield. We turned it into a market so that we try to create distancing at Kongowea. Even though even in Tononoka we've had a challenge, watu wenyewe hawataki kusikia, wanaona tu ni business as usual. So wale ambayo walienda wakajenga vibanda barabarani pale nyuma, barabara ya kutoka sokoni kwenda njia ya makaburini, mimi mwenyewe nimeunga mkono viondolewe. So you don't want to be regulated. You don't want to be guided. You don't want to understand that the situation we are today hairuhusu mambo haya, hairuhusu kamwe. So unfortunately, baada ya COVID-19 tutaongea how we are going to resettle them. Lakini for now, na ndio hayo mimi nasema mwananchi anataka akielewa, instead of arguing so much, this is what I don't understand. People argue so much. Oh, mimi sina hii. Oh, biashara yangu hii. Oh, why don't you just listen to what you need to do? And 14 days, just 14 days, 21 days, story inabadilika. Lakini you're putting in so much effort to find an excuse not to do what you are asked to do.
Na labda mheshimiwa, una labda mipango ya baadaye baada ya janga hili la corona, haswa kufufua uchumi wa kaunti ya Mombasa?
Lazima tujipange, kwa sababu sisi tunaona, mimi nakwambia sahihi, hata kuokoa uchumi sasa, we can only say tunaweza kufanya mambo fulani, lakini the real work katika kuokoa uchumi will begin just after COVID-19. Hapo ndio kazi lazima iangaliwe. Bajeti za Mombasa should be focused on how we create stimulus economic program, watu wetu waanze biashara. How do we support SMEs, small businesses, even those wale watu wa Kongowea, we really tutakaa tufikirie tutawasupport namna gani, kama tutawapatia tax vacations, kama tutawapatia mkopo ama tutawapatia incentives fulani ili waweze kurudi katika biashara. That we must do. We are now have expedited katika utengezaji wa our SEZ. 600 acres of our SEZ should be ready immediately after COVID. So plan zinaenda sambamba, yani they are moving in tandem. Tunapigana na COVID huku tunasukuma watu they actualize and gazette our SEZ so that watu wetu immediately thereafter tuambie hapa mahali pa kufanya biashara. Now start your life or rearrange yourself na uanze kufanya biashara namna hii. And we're already looking out for investors. Mfano, kuna mtu ambaye anataka kujenga steel factory. I've told him come, he will employ 5,000, 6,000 people and others. So we're tuko hapa tunaongea COVID, lakini back end tunafikiria kikamilifu tutaamsha huu uchumi namna gani tena ili watu wetu warudi kutafuta maisha yao.
Okay. Msikilizaji, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja ambayo yanakujia kutoka ofisi ya Gavana County 001 Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na pia unayapata kupitia Radio Rahma, Baraka FM, Msenangu FM na vile vile Sauti ya Pwani.
Kadhalika msikilizaji, ipo Pwani FM, Kaya FM, Bahari FM na pia Radio Salam ndani ya Mombasa. Mheshimiwa, bila shaka katika kila janga kuna mafunzo yake. Labda wewe kama hivi sasa upo uongozini, na kupatia mafunzo gani janga hili la corona kwa mnasaba na kaunti ya Mombasa?
First of all, sikufikiria mimi katika maisha yangu kama naweza kuona janga hili. I never imagined in my life. We read about Is it the Spanish flu? Mwaka 100 iliyopita. Tumeyasoma, yeah, we read about it, we heard about it, sikufikiria. Lakini kila janga linakuwa, kwa kizungu inakuwa na silver lining, eh? It has helped us to understand namna ya usafi, mienendo na tabia. So my lesson is that after corona there are some certain hygiene standards ambaye nimezisoma sasa that we all must learn to observe. And then also tujifunze sasa kwamba when we hear of such issues or such cases or pandemics for that matter, tusiwe watu washupavu ama washindani. Tuwe miongoni mwa watu wepesi wa kuelewa na kujaribu kuweza ku want to do more to help. Pia kitu kimoja kikubwa ambaye kimenifundisha is the unity of the people, the unity ya uongozi. For example, what we are doing today together with national government and other institutions and civil society and business people is wonders. Only if we can continue with this, we take it forward. Baada ya COVID, tuseme vile tulishirikiana, tushirikiane pia kuboresha maisha na biashara na utu na dignity ya watu kwenda mbele. There's a great lesson I've learned kwamba unity iko, inawezekana na tunaweza kuendeleza mbele.
Naam, yapo madai kwamba mheshimiwa, kwamba chakula kinachogawanywa huenda ikawa kinagawanywa katika misingi ya kidini na kikabila. Je, upo ukweli ndani yake?
Well, it's that those are the people, the naysayers. Katika jambo lolote ukosi mtu ambaye anatafuta tu doa. Let me say this. You know very well me, I've run for my governorship the last term. I am not in this in a political contest. Siko katika msururu wa kisiasa. Siko katika msururu wa kupata mileage. You know, that's why we are saying tumejitoa sisi tukawapatia watu huru, civil society, people who are entrenched with the ground, people who understand the ground very well, wafanye hii kazi. And I am grateful to people like Mahmoud Noor of Red Cross, Hussein Khalid of Haki Africa. They are up every night until 3, 4 a.m. wakigawanya chakula. Sasa hawa watu wachache ambao wanataka kuwavunja moyo, mimi naambia jamani, sio nafasi ya, si sasa, please encourage these people. They are not being paid anything. Hawalipwi ndururu. I have not heard any of them saying anataka kukimbiza katika kitu cha kisiasa. Ni watu ambao wanataka kutumikia ubinadamu au humanity, and that is the focus for today. Wale ambao watasema mengi wachana nao, because there's always going to be people ambao watatafuta tu kuongea wao, and some of them hata haya hawana, they can never put their face, tia sauti tu, because they only want to discredit a program. Lakini wale ambao wanastahili na kunao ushahidi, watu wengi tu wanafurahia na wanapata kila aina, na hakuna kabila. Sasa ni ubinadamu, sio kabila, sio dini. It's not faith, it's not tribe, but humanity.
Okay, Mheshimiwa, turudi katika hili suala la mikahawa, hasa tukinukuu ama tukizingatia hatua ama agizo la Wizara ya Afya kusema kwamba baadhi ya mikahawa itakuwa inaruhusiwa kufunguliwa ili mradi tu inafuata yale masharti. Labda kwa mtazamo wako unahisi kwamba huu ni wakati mwafaka ya mikahawa hiyo kufunguliwa?
Well, first of all, you remember we were the first county to order kufungwa. Tutoa amri wa kwanza sisi kufungwa mikahawa, kufungwa maklabu, kufungwa vitu vingi sana, kwa sababu tabia zetu sisi hapa Mombasa si rahisi kulinganishwa na tabia za watu wengine. Tabia za maisha yetu sisi tumezoea kukaa kwa wingi wingi, tumezoea ku interact, kushirikiana kwa mambo mingi tu, hata chakula. You hardly would see a Nairobi family, for example, ambayo wanakula kwa sahani moja. Everybody serves and eat on their plate. Lakini sisi tunakula sahani moja, and you know it. Ugali ukipikwa unapikwa hapa, alafu unawekwa bakuli la mchuzi, kila mtu anachota mchuzi huo. You know it. Hamfanyi hiyo nyumbani nyinyi? Yeah, we grew up like that, all of us.
Yeah.
So it's different. That's why I'm saying you have to look at case by case. You cannot compare us to Nairobi, because Nairobi na mila na tabia na mienendo yao ni tofauti na yetu.
So for us tutapima kwanza, tutaangalia kama we truly are succeeding, then tutabadilisha mienendo, lakini kwa vile tuko katika hali ambayo bado sio nzuri, we are not ready. I can tell you hatuko tayari.
Okay.
Mungu atatusaidia tuwe tayari haraka, lakini not today.
Naam, naona takriban dakika 4 hivi ambazo zimesalia katika mazungumzo yetu haya juu ya maradhi haya ya COVID-19. Msikilizaji, kumbuka matangazo haya yanakujia mbashara kupitia Radio Rahma, Baraka FM, Msenangu FM, Sauti ya Pwani.
Vile vile Pwani FM, Radio Kaya, Bahari FM na Radio Salam. Na labda mheshimiwa, tu maoni yako tu ya mwisho kwa sababu muda umetupa kisogo kwa msikilizaji sasa hivi.
Sasa mimi nataka wasikilizaji kwanza waombee Mungu watu wa aina hawa. Kando haya yote, mimi nikisema kaa mbali na mtu, osha mkono, vaa barakoa, jilinde, kimbia korona. Kuna watu hasusan wanakaa wakikungoja wewe na korona yako and they look after you. Hawa ni manasi wetu, madaktari wetu, malab technicians wetu, masipitali yetu, ambayo wao they are confronting COVID-19 frontline, wako mbele. Hawa lazima tuombee Mungu tu sana. It's not easy. The whole world is running away from corona. They are facing it. So mi nataka niwaambie, tuwasaidieni pia sisi. Tusiwafanyie kazi yao iwe ngumu ama maisha yao yawe magumu, hata wao wako na family. Jana peke yake tumepata wetu ambaye wanaangalia wagonjwa wawili, jana peke yake wamekuwa positive. Siku mbili zilizopita tumepeleka 18 quarantine ama mahali pa kunini, because they dealt with so many patients that are positive. 14 days watatenganishwa na familia zao. And that's why I keep saying, kama hutaki kujifanyia, fanyia wengine. Kuna watu wamejitolea mhanga kuona kwamba wanaokoa maisha. Let us not make their lives hard. Haina faida. So whatever we do, we must remember there are people that have sacrificed for us. When we are running away from COVID, they are facing it. So majukumu ni kwamba sisi tunaweza kuwasaidia wao, na kuwasaidia wao ni kujisaidia sisi. So mimi leo katika Mei tarehe 1, ombi langu kubwa ni kwamba Wakenya tuwaombee Mwenyezi Mungu tu sana hapa, kwamba wanatusaidia na wanatuokolea maisha yetu.
Asante sana mheshimiwa kwa muda wako, na tunakutakia kila laheri katika wakati huu mgumu ambapo tunaendelea kukabiliana na janga la COVID-19. Na kwa hiyo msikilizaji wa Msenangu FM, Baraka FM, Radio Rahma, Pwani FM, Radio Kaya, Bahari FM, Radio Salam, pia tunasema shukran sana kwa muda wako. Nimekuwa Meza Mwangemi na kutakia siku njema.
Na mimi Saif Guys, masalam.
Asante sana. God bless you.
Thank you.
Na mwende mupimwe.
Bila shaka.
Msiogope.
Tutapimwa.
Mwende mupimwe.
95.5 Baraka FM.